Na wapenzi wa chaneli yetu ya Huima Singers Biharu inayofanya kazi ya kutangaza neno la Mungu kwa njia mbalimbali ikiwemo nyimbo, ikiwemo matukio mbalimbali ya kiroho. Leo tarehe 18 mwezi huu wa kwanza 2026 tumepata neema ya kutembelewa na mzee wetu ambaye ni mwasisi wa idara hii ya watoto na vijana kanisani ambaye yuko mahali hapa. Nasi tunatamani kuendelea kupokea mambo mengi kutoka kwake. Baada ya kusema hayo, kwanza nichukue nafasi ya kuwakaribisha wale wote ambao tumeshafika kwa ajili ya kuendelea na jambo hili. Niseme karibuni sana na Mungu wetu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Na baada ya kuwakaribisha, ningependa ndugu zangu hawa watumishi wa Mungu moja moja kujitambulisha jina lake, yeye ni nani na anafurahi au hafurahi kuwepo hapa, aweze kutuambia na mambo mengine aweze kuendelea. Niombe nianze na wa kwanza, mkono wangu wa kulia, aweze kujitambulisha. Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe kwa sababu wote tumeokoka na tunampenda Mungu.
Yeah.
Jina langu naitwa Chimpaye Pius, ni mzaliwa wa Biharu na ni mwenyeji wa Biharu, ni mtumishi wa Mungu pia. Mungu awabariki.
Amina. Huyu ni mama sasa hivi sio binti, ana watoto. Inafurahisha sana, tunajifurahi na tuko kwenye jambo kama hili la idara ya watoto. Pembeni yetu kuna mtoto mzuri, naamini ujumbe utakaa vizuri. Lakini katikati yangu au mkono wangu wa kushoto nina baba mwingine, nifurahi kujitambulisha. Karibu sana ujitambulishe.
Asante kunipa nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu kupata nafasi hii. Nimepewa nafasi ya utambulisho. Majina yangu naitwa Jonathan Esiro Mkilolo, ni mwenyeji wa hapa Biharu, namtumikia Mungu kupitia huduma ya uimbaji ya kwaya Huima Singers maarufu Magari ya Daradara. Karibuni sana na Mungu awabariki. Asante.
Asante sana. Na huyu kwa heshima kubwa ndio mwenyekiti wa kikosi hiki cha wapambanaji wahubiri wa neno la Mungu wa kwaya Magari ya Daradara. Nimefurahi sana na mimi najisikia vizuri. Pembeni yangu kuna kijana yupo, amejaa tabasamu kweli kweli. Naomba karibu ujitambulishe ndugu yangu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami pia namshukuru Mungu aliyenipa nafasi hii katika mdahalo huu ambapo najua nitaenda kupokea mengi. Basi moja kwa moja, kwa majina yangu naitwa Samueli mwana wa Tetema, ni mwenyeji hapa Biharu, ni mwimbaji wa kwaya Huima Singers maarufu kama Magari ya Daradara. Karibuni sana watazamaji wetu muweze kututazama kwa kila hatua tutakayoendelea nayo.
Asante sana, jambo jema. Ni kijana ambayo tayari sasa hivi so kijana yule wa kuokota, ana mwenzi wake sasa hivi, kwa hiyo ameenea. Pembeni yake pia kuna dada mmoja hivi, dada mwingine mzuri kwenye mazungumzo yetu haya, na yeye yupo, naomba ajitambulishe. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawasalimia katika Nawasalimia katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Jina langu naitwa Violet Mhomongo, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Natumika katika huduma ya kwaya Magari ya Daradara. Mbarikiwe na Bwana. Amina.
Amina. Ye, hata ukimwangalia amekaa vizuri kweli kweli. Ndugu watazamaji, lakini baada ya yeye kuna dada mwingine yuko karibu naye, naye pia ningefurahi ajitambulishe tuweze kumfahamu vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Kwa majina naitwa Stella Samson Lameki, ni miongoni mwa waimbaji wa hapa FPC Biharu, ni miongoni mwa waimbaji wa Magari ya Daradara.
Yes.
Mbarikiwe na Yesu.
Amina. Asante sana tambulisha. Ndugu watazamaji, tunaendelea. Kikosi hiki cha watumishi wa Mungu kimejaa watu wanaomtumikia Mungu na wanaompenda Mungu. Lakini pia pembeni kuna mama ambaye yupo, naomba ajitambulishe, yeye ndio kuwepo kwenye mazungumzo yetu haya. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Eva Justus Kalembe, mimi ni mwimbaji wa kwaya hii ya Magari ya Daladala. Ninayo furaha kubwa sana kumwona mgeni wetu. Mgeni karibu na Mungu akubariki.
Asante. Ni mama ana familia kubwa kweli kweli. Hapo ukimuona nafikiri katoto, lakini ana wajukuu, inafurahisha sana. Pembeni yake kuna dada mwingine, kama unavyomuona na tabasamu za kutosha, mwemwele mwemwele. Basi nimpe nafasi aweze kujitambulisha yeye ni nani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Mimi ninayo furaha kuwepo katika wasaa huu katika mazungumzo haya. Mimi kwa majina yangu naitwa Faraja Desmond, ni binti pia ni mwimbaji wa magari ya daladala. Nawakaribisha sana katika mazungumzo yetu ili muweze kututazama. Asanteni.
Asante sana. Mungu mtazamaji. Watu wa Mungu hao wamejitambulisha na wa mwisho wamejitambulisha kwamba yeye bado ni binti. Kwa hiyo kama unaweza ukaona maono yakakaa vizuri, ukaendelea kuomba Mungu na Mungu akajibu, basi enda kumtafuta Mungu. Huku nako kuna chombo kinaweza kikafaa kufanya mambo mazuri hapo unapoishi. Baada ya kusema hayo, tuna jambo kama nilivyotangulia. Sisi ni kwaya ambayo inatokana na idara hii ya Huima, idara ambayo imetokana na idara ya CYM. Tumekuwepo, tumeanza ni bado watoto wadogo, lakini leo ni watu ambao tayari tuna familia kubwa na tuna mabinti ambao wanaendelea kukua wenye heshima, wanamheshimu Mungu, hawatutii aibu, wanaendelea vizuri. Kwa tunajisikia vizuri. Tukiwepo hapa tunapenda kupata historia fupi au maelezo mafupi kutoka kwa mzee wetu ambaye ni mwasisi wa idara hii ya watoto na vijana katika misheni yetu. Lakini kabla ya yote, naomba ajitambulishe kwenu muweze kumtambua ni nani huyu, jina lake anaitwa nani. Karibu mzee wetu kujitambulisha jina lako na watu waweze kufahamu. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nifurahi kupata nafasi hii ambayo sikuitarajia.
Amina.
Na yatakuwa mambo mengi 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 kuhusu Huima ambayo ndio mnaitafuta sasa.
Yes.
Kwanza niwape habari fupi kulingana na jinsi tulivyoanza na shule ya Jumapili ikiitwa Sunday School.
Ndio.
Sunday School, missionary wa kwanza ni Gidi Mariki akifuatana na mke wake. Papo hapo palikuwepo akina mama wawili, aitwa Brita na Eva. Brita alikuwa fundi hospitali, lakini Eva alikuwa fundi wa injili kwa watoto na vijana. Kwa kipindi hicho hatukuwa na mtoto yoyote au Mkristo yoyote aliyekuwa na mtoto. Kipindi cha kwanza kilikuwa ni cha wamishonari, kilikuwa na hawa kina mama wawili, kilikuwa pengine na nini, kama kulikuwepo na wageni kutoka Msambara walikutanika kuanzisha Sunday School. Kwa hivi nasema kwamba Sunday School au shule ya Jumapili ni huduma, ni kipindi cha ibada ya Jumapili. Maana Jumapili ya kwanza walienda kule chini kule mbele ya shule ya Biblia, kuna msingi pale pale ndipo walipofika Idi Malik alijenga kanisa dogo tu la watu kama wangapi, 10, 15. Hiyo ibada ikaanza, na wao walihubiriana kama mtu anahubiri wanafunzi watoto, watu wazima wakaimba nyimbo, wakaomba Mungu. Sasa watu wanaozunguka wanakuja, kuna nini hapo? Kuna nini hapo? Wanakuja kutazama. Walikuwepo hapo, umezunguka watu wengi, wakina Nyamulaha walikuwepo hapo, wengine kule walikuwepo, watoto walikuwepo wengi kule juu, wakina kwenye mlima pale walikuwepo watoto wengi. Kwa hiyo walikuja kutazama kitu pale kinafanyika hapo. Walipoona kinanda kinapigwa, gita inapigwa, watu wazima wanaimba. Kama kulikuwa na, ningesema Paulo Nduma alikuwa bado hajawahi kukaa hapa, alikuja tu kama anasafiri anaondoka. Kwa hiyo watoto wake walikuwa bado kule alikokuwa. Kwa hiyo wamishonari ndio walikuwa wa kwanza kukaa kama Sunday school. Wakimaliza Sunday school wanarudi nyumbani kunywa kahawa na nini, saa 4 ibada. Kwa hiyo nasema kwamba shule ya Jumapili ni sehemu ya ibada, kwa sababu ikishaanzishwa hiyo sehemu ya ibada, watu wote wanapumzika, wanakwenda kuja kwenye ibada kubwa. Sasa kiongozi anayeelewa kujua kuongoza watu au anataka kuanzisha kitu lazima awe na hekima. Kumbuka kongamano la kwanza Lolote lile la ibada. Hata hii sasa kanisa kubwa kama hilo, mwalimu au mhubiri yoyote lazima atambue makundi matano yaliyomo ndani ya kanisa. Kwanza ajue watoto chipukizi, ajue vijana, ajue wazee, awatambue watu wazima. Akisha watambua hao, ataandaa somo na mafunzo yake yatawagusa kila mmoja. Ya Jumapili, watoto ni vigumu kuwatunza kwenye mkutano kwa muda mrefu. Wao wanashuka upesi, wanaelewa haraka, wanakimbia kimbia. Ndio maana nasema kwamba wanaanza ibada ya Jumapili kila Jumapili. Jamani, hatujakaa Jumapili tusiendelee kuwepo Jumapili. Walikuwepo na watakuwepo, na naona sasa inaendelea vizuri. Ni jambo kushukuru Mungu. Basi kwa jinsi hiyo kazi iliendelea. Kinacho sasa kuja kukitazama ni mabadiliko ambayo yamekuja kulingana na nilivyowaonyesha hapa huyu bwana. Kama kueleza habari za HUIMA, labda nilale hapo. Kama mtakuwa mmeshaelewa habari ya Jumapili, kwa nini tulikusanyika Jumapili? Tulikusanyika kwa sababu ndiyo sehemu ya kwanza ya kuanza ibada, na ibada hiyo ni ya watoto, wanasema na vijana, lakini kijana ni miaka 18 na kuendelea, au sio? Kwa hiyo mimi nasema kwamba kuna chipukizi, alafu kuna nini tena, kuna watoto wa 9 mpaka 10 ni chipukizi, 11 kuendelea 12 mnawahitaji hao potelea mbali, hatuwakumbuki. Unaona, okay. Kwa hiyo hao tumeendelea hivyo. Mwaka 89 kutoka Tabora walikuwa wana mikutano ya vijana, akatokea mama mmoja anaitwa Ingeli, alikuja Tabora kama mishonari wa Tabora, lakini akakuta pale Tabora shule za sekondari hazina mafundisho. Kweli wanafanya mikutano, wanaimba, wanafanya nini, lakini hawana mafundisho. Ndipo akaingia moyoni mwake kuanzisha hii kitu kinachoitwa HUIMA. HUIMA limeundwa na vijana waliokuwepo, lakini nasema tuone shule za sekondari zinafundishwa. Akalenga kuwapata watu waliosoma. Watu wa kwanza kusoma pale Enos nani David Ngome mnamfahamu, alafu kuna mwingine anaitwa Shija mnamfahamu, alafu kuna mwingine anaitwa Kapama, mtakuwa mmempata habari, yeye ndiye amekuwa mkurugenzi wa idara hii. Alafu kuna mwingine anaitwa, yeye yuko sasa yuko kwao si, kule Tabora kule Arusha, anaitwa nani, Severua. Naona huyu Severua ndiye alikuwa sasa kama mwalimu anayeelezewa. Hao wote Shija alikuwa ameweza form 6, anakwenda Ulaya kujifunza Kiswedish, aje kutafsiri maandiko ya Kiswedish.
Shija ndo Elias.
Ehe. Sasa leo ni mchungaji wa pale Tabora wanazungumza. Lakini vile vile ni David alikuwa ameshatoka Ulaya na baba yake. Alikuwa yeye ni mwinjilisti wa humo katika kufundisha makanisa kwa nyumbani kwao. Sasa hao wote wakaitwa wafanya tume, kundi litakaoandaa watu watakaosoma, wasome wapate walimu watakwenda kutengeneza kufundisha masomo sekondari. Huku kanisa hili, makanisa yote ya FPCT yanaendelea na shule ya Jumapili, hayakujali kwamba yale yapo ama hayapo. Kwa hiyo waliendelea na shule ya Jumapili kufundisha na Jumapili, lakini shule ya Jumapili inakomea shule ya msingi. Maana shule ya msingi akiwa amekuwa sana ni miaka 15, miaka 16 wanakomea hapo. Kwa hiyo bado ni hawajua vijana. Vijana tunawakuta sekondari. Sasa sokomoko linakuja hapo sasa. Tufanye nini? Tupate walimu kwenda sekondari. Hiyo hizo semina baada ya kuendesha mafunzo kwa watu wazima, hiyo semina zikaanza. Hapa tulikwenda Tabora, tukakaa Nzega. Nimeona kanisa hilo ambayo umeliona, tumekaa pale mwaka 92, 91, Timotheo Ngundie, Ana Maria nani Brigita Pamoja na huyu Anas Tumbeli walienda kwenye kozi hiyo Tabora. Waliporudi walikuta mambo sivyo wanavyotaka kuyafundisha, miundo tofauti tofauti iliwatisha. Kwa hiyo waliogopa kuitangaza HUIMA moja kwa moja. Timotheo sasa akaona nani nafanya, akanisukumia hiyo kazi sasa niichukue mimi, maana alifika yeye ana Brigita akawa ni mwalimu mkuu na yeye akawa ni mwalimu, vikayumba, havikwenda vizuri, watafanyaje? Sasa nikachukua mzigo huo mwaka 1993, tuseme 92, maana nilikuwa sehemu yangu ya kwanza ni ya Ukweta kwa kule. Tumeenda kufanya hata semina nyingi, tunakula mfuko wa huyo mishonari, tumekwenda Morogoro, tumekwenda Kigoma muda mwingi sana, mwezi wa kwanza Januari 1 mpaka 5 mwisho wa wiki ndio tunafunga, tunarudi na vitini na nini vya mafundisho, tunakuja. Tukifika huku sasa utafundisha wewe peke yako? Ndipo sasa ikawa swali kwangu, utafanyaje? Nikapata moyoni mwangu sasa ni lazima niunde kampeni ya kufanya walimu wote wa Sunday school tuwe kitu kimoja. Nikafanya semina nao, nikawaita wakaja hapo Biharu, nikasema jamaa, tumeingia kazi, ili tuendelee tunahitaji fedha. Siku hiyo tukachanga shilingi 173,000. So wakati huo ni hela nyingi. Brigita, Ana Maria, hasa nani Tina pamoja na Tumbeli ambaye ndio ana walikuwa wamefika, wakakuta tunafanya mkutano kwenye chumba hapo chini kile ambacho cha msalaba tumegonga. Mnafanya nini? Tuko tunakusanya hela tu. Wakatoa kila mmoja shilingi 10,000 10,000, zikawa shilingi 30. Huo mfuko ndio ukawa sasa chanzo changu cha kuanza kazi ya HUIMA. Vitabu vinapatikana wapi? Kimahama, Arusha. Kimahama ikahamisha Tabora. Shani ndiye mwenye kusafirisha vitabu, maana Shani alikuwa ni mwalimu wa chuo cha Biblia shule, yani sio chuo cha Biblia, alikuwa ni mwalimu wa chuo cha ualimu pale Tabora, aje kushika hiyo idara. Kwa hiyo akamata idara ya vitabu. Kwa kuwa nina hela CLMC sikukileta, lakini mna sijui mnatumia kitabu gani sasa?
CLMC.
CLMC. CLMC sasa ikawa ni kumbuka kutoka Kitanga mpaka Kitambuka uende mpaka Usinge, wanataka vitabu. Sasa kuwaambia wamishonari tunataka vitabu hivi mpaka watakapojisikia. Nilipopata huo mfuko, mimi ni kuandika tu, nitumie vitabu kadhaa na hela zinakwenda, wanavita hivi vitabu na napanga, walionipa hela napeleka shule huko na huko huko na huko. Yaani tulikuwa na safari ya vitabu. Vitabu vikishafika nawaita, wanakuja, tunafanya mkutano wa vitabu, tunasoma, tunaandika, tunafanya nini. Tukisha baanza kila mtu ametosheka, aliye na pesa, nilikuwa napata faida ya shilingi 500 tu kwa kila kitabu, bila kujali kwamba nimekinunua shilingi 8,000 au 2,000. Na nasema leteni hela, faida yangu shilingi 500 tu, cha kwanza, cha pili, cha tatu, mpaka cha ngapi, mpaka cha saba, kulingana na madarasa alionayo. Ni hapa tu tulipokuwa na madarasa makubwa na Kibande na Kitambuka, kulikuwa na madarasa makubwa. Kwa hiyo mpaka kitabu cha darasa kile CLMC cha saba walikichukua. Maisha hayo yameendelea hivyo miaka na miaka, miaka yote imekwisha. Tulikuwa na furaha, lakini kwetu ilikuwa ni pingamizi, maana hawakutaka kusikia makofi, hawakutaka kusikia Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Ilikuwa hainogi, unaona kama nichafua mkutano. Basi watafanyaje sasa? Mambo ndio hayo, na nishukuru kwamba tulishirikiana nao vizuri, lakini mimi nilikuwa sasa umuntu itwa intumva. Tulifika mahali ambapo tunatengeneza somo la maadili. Somo la maadili linahusu vijana wavulana. Sasa wachungaji hawataki mtu asiye mchungaji afundishe somo la nini? Sasa nikaangalia aibu kidogo, Tukapangana, tukapanga walimu wale walimu tuliokuwepo, tukapanga, tukaenda matawi yote, matawi yote, kutoka Kitambuka unakuja Kibande, unakuja hapo nani Songa Mbele, unakwenda Mnyegera, unateremka Kasumo, kila tawi mpaka kwa kwenda Samson Nguruka mpaka Utusini. Unaona, ili kufuatia basi, mimi siku moja nikasafiri na nani na Kidaga. Mlishasikia kwamba nilisafiri na Kidaga Manase, tulianza safari saa 1. Sasa Kidaga hajui safari kama ni ngumu, Kitanga haijui, mimi siifahamu. Mimi ni mzidi maarifa, nasema hii safari tunaenda ni ngumu. Nikachukua maandazi kama manne hivi, yeye ale mawili, mimi ale mawili, tia mfukoni, na soda mbili tia mfukoni, tukaondoka pa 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 pa. Saa 6 tuko Kigagi, tukapumzika. Saa 6:30 tukaondoka, tukaenda kuna pale wanasema si majengo mapya Chini ya mti tukakaa, hebu tupumzike.
Majengo.
Afungua mfuko, maandazi mawili na soda, tukanywa, tukashiba, tukaanza safari. Safari yetu hatukuwa tunasema tunakwenda wapi, tunakwenda Kitanga basi, tunavuka mto, tunavuka mwingine, saa 10 Kitanga. Tumefika Kitanga, tukakuta pale kuna kizaazaa, mwalimu hatutaki tuingie pale, mchungaji amehamia Kigagi, yule anaitwa nani hii Ilikunzia, si mnafahamu, ndiye alikuwa pale. Ilikunzia atafanyaje? Wachungaji wamesema hawatutaki, na sasa Bilikunzia naye ndiye yuko pale na ndiye atukaribishe, atupe chakula, chakula hakipo. Shida. Siku ya kwenda kupata kitanda, ndugu yangu, tulala chini. Nasema wewe unajua haya ni mafanikio, tumelala chini hapa ni baraka. Wewe usiusikie kwa maumivu au usifanye nini, ni lakini walijikusanya watu, wazee hawakuwepo, ila mashemasi walikuwepo, wakatuletea chakula cha usiku, tukala, tukalala, hatukuoga. Uone kwamba watu walikuwa wamenona kweli, hatukuoga. Haya, tukaacha. Asubuhi akaja nani aliyekuwepo, alikuwa ni yule mchungaji ambaye amestaafu sasa, yuko hapo nani Mikaeli, ndiye alikuwa pale, alikuwa pale akiwa kiongozi. Alitoka kule akaja, akafanya vizuri, akatupokea, tukafurahi, tukaanza kazi. Tukasema sasa tunahitaji kufundisha kweli, nataka tufundishe maadili ya ndoa, tuvunje sheria. Lakini sasa wewe tukapangana madarasa, utatoka darasa lile fundisha jambo fulani, fundisha wavulana faida ya umri, faida ya ukishamaliza habari za kutafuta wachumba uulize wa namna gani, mwingine akae na wasichana ufundishe na namna gani. Saa ikiisha tunabadilishana, toka kule na mwingine anakuja huku, tunafundisha. Hivyo tulikuwa tumepeana hivyo, wote waliozagaa, walimu waliozagaa walichukua sera hiyo. Msizungumze habari za kuoa na kuoana. Wewe zungumza maisha ya kijana anapokuwa kijana anafanya nini? Zungumza maisha ya msichana anapokuwa msichana akikuwa anafanya nini? Zungumza jinsi ya kupata mchumba aliye bora utafanya nini? Hiyo tukaendelea na maneno ya Mungu, tunasoma tunasoma, tukaelewana. Siku hiyo bwana, tulipomaliza wiki yetu hapo, tumemaliza turudi nyumbani. Palifuata sasa, tuliona baada ya siku chache yule Ilikunza anakuja pa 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 pa. Tunamshukuru Mungu, tumepata washirika wengi, tumepata watu 100, watu 100. Anatoa taarifa kanisani, tumehubiri Injili, tumefanya nini kanisani, ya kazi ya Bayasole. Tukawa tumeendelea hivyo, ndugu wapendwa, tumeendelea hivyo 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 hivyo. Kila mwaka tulikuwa tunapangana walimu wawili wawili kwa kila kanisa, walimu wawili wawili kila, na topic tunaipanga, tunafundisha topic fulani kila mahali unapokwenda, ni jambo hili, ni jambo hili, ni jambo hili, ni jambo hili, usibadilishe. Kwa ungekuta tuliofundisha Kitanga Yamefundishwa Herushingo, yamefundishwa Kigaji na mahali pengine pote. Tuliendelea namna hiyo. Safari nyingine ngumu ambayo nilifanya peke yangu ni ya kwenda Nguruka. Nipitisha hapo kwanza, tulikuwa na sehemu ya kuchaguzi viongozi. Sasa mchungaji wa pale alikuwa ni Ezekiel Kaolo, unamfahamu? Alipofika huko akasema kwamba baraza limeamua niende au tuende, maana nilikuwa na watu wawili. Sasa akazuia. Timotheo akaniambia, bwana usiende. Sasa mimi kufa na kupona nitakwenda, wanifungie nje, shauri yao, nitalala popote nitakapoona mpaka kazi hii itimilike. Basi bwana, nikajasiri. Nauli 800 sasa kujitegemea. Ukipata bahati ya kutoka hapa na kwenda kule Kasulu, unapelekwa na wamishonari. Kama hawaendi basi shauri yako, najua njia. Nifika pale kweli nikuta Kahoro amekwenda Dar es Salaam. Lakini hakuna shida. Tukakuta Nchani kama mwalimu wa pale, akatupokea, tukakaa naye, nikafundisha semina nikamaliza, nikaenda Mtego wa Noti nikamaliza, nikaenda Raranguru nikamaliza, nikavuka bwawa kwenda Utusini. La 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 la. Kugumu ndugu yangu. Mmepanga kuingia saa 4, wao wanakwenda kwanza Watusi wapeleke mifugo nje wakachunge, kurudi saa 6 ishatoka. Na ya mambo yenyewe hawayasikii. Basi nimekaa pale siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu, nikamaliza kazi, nikarudi Daranguru. Daranguru sikukaa, nikapitiliza mpaka Nguruka. Na Nguruka sikukaa, nikapitiliza mpaka Usinge. Usinge nifika kule tukafanya uchaguzi, viongozi wakapatikana, waratibu wakapatikana. Nasema sasa iliyosalia matawi mengine muendeleze mko mwafanye kazi hiyo. Ndio mfumo tunao nao. Nikarudi Nguruka, nikamkuta sasa miamba ipo. Tatizo lingine la pili, hawampendi Nshani. Maana akaona sasa amekufa Nshani ndio akashika madaraka ya kanisa lile, hawamtaki. Alikuwepo nani, kuna huyu mchungaji walioko Usinge ni nani?
Yusuf
Yusuf nani? Ni sawa, mnamfahamu? Gaspa. Gaspa, nasema Gaspa, wewe huyu hatumtaki kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Nasema Roho Mtakatifu sio wa mtu, Roho Mtakatifu ni wa Mungu. Kama Roho Mtakatifu ni wa Mungu, wewe utaingiaje baada ya hayo? Yeye ataendesha na amemaliza masomo yake ya chuo, kwa hiyo haina shida, ataendesha, atafundisha. Lakini sasa tunachotaka ni kupata mratibu. Akapo mwingine Julius tena akawepo na yule Muislamu aliyetubu, alikuwa Paulo anakaa siku hizi aishaanguka. Wakawa wanakaa huko wanapinga, wanasema msipinge, kama mnataka uongozi leteni majina tu watu wachague, hawa wachague, sio kurukaruka tu. Tukaenda tukapata faulu, tukachagua mratibu, walimu wenyewe wapo na msaidizi wake, tukawa tumemaliza. Hiyo safari ilikuwa ya kutoka kwenda Christmas kuja mwaka mpya. Kwa hiyo nikaondoka jioni kwa treni, nikaja mpaka hapo Uvinza, nikashuka, nikapata kigari cha hovyo hovyo. Siku hiyo ndio nikapata nafasi ya kulala barabarani, nikalala Songa Mbele, Rungwe Mpya. Nakimbia kwamba na mimi niwahi mwaka wa kwanza Biharu, wapi tarehe 2 najikuta Kasulu. Ilikuwa ya baraka, kazi ilikuwa imekamilika. Tumeendelea kufanya hivyo, lakini sasa huduma lazima itolewe, vitabu viliendelea kutolewa, kwa kuwa jambo la huima linataka mtu ambaye amesoma. Walimu tukabuni Tumfundishe mwalimu mmoja aende chuo miaka mingapi? Miwili. Akirudi atakuwa anaendesha mikutano, semina kwa makanisa mbalimbali bila kutegemea walimu kutoka huko. Maana tulikuwa tunaita walimu kutoka mbalimbali hapa. Wakasema ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Wakamchagua Enosi. Enosi wa uongozi ukamkatalia kwamba ndiye anamshika hazina. Simoni Petro huyu aliyoko Mugera akaitwa, mimi nitakwenda jamani, nikaita walimu. Huyu anasema kwenda, mnakubali? Tunakubali aende. Akaenda, amesoma, tumechanga, tumechonga mchango, tunachangishana kila temu, tunachangishana kila temu, tunachangishana, pata pesa, tunalipa karo, tukamaliza miaka miwili. Tunasema sasa atakapokuja atakuwa na njaa, tukalima eka ya mihogo. Eka ya mihogo tukailima. Lameki yule marehemu akatupa shamba. Unapokwenda ni Migongo, kuna kabonde huku pale penye tukalima, tukalitunza shamba lile, baada kulitunza, alipomaliza tukampeleka. Eh bwana, Huima inakuzawadia zawadi ule usitupe njaa, maana ulikwenda kusoma kwa ajili yetu, kula ufurahi. Sawa. Basi watu wakaja, watu wa Kibande nao wakasema hata sijui aliwasumbua kimaarifa, sijui sasa sijui. Nikashtukiwa wamempanga mwalimu hapo nani alipo sasa, ni mwalimu hapa, tumepatikana, tutafanyaje hapa? Hatuna ujanja mwingine, ni kukubali masharti yalivyokwenda. Kwa hiyo kwa jumla tumepata ushindi mkubwa na hatukuweza kupata shida. Na tulikuwa tunafanya nini sasa? Tunaita semina za walimu za kudumu. Kila mwaka nilikuwa na semina. Hawa kina Obedi, hawa kina Jonas, wakina Petro, wakina na wengine ambao walikuwa wanainukia huko kutoka shule ya Biblia wanakuja wanapiga semina. Nikasema lakini hawa watoshi, lazima tulete wakubwa. Kamuita mkuu wa chuo Shadigabiro akaja hapa. Baada yule msaidizi wake ametoka hapa kufundisha, sasa Biharo ni hatari, Biharo ni hatari. Ndio wakati wanasema hii Easter Conference. Sasa sisi tulikuwa na Easter Conference hapo, tulikuwa tunaita walimu, kusudi ni walimu wajue kitu cha kufundisha. Kwa hiyo hao jamaa hao wawili walikuwa na ujuzi wa Biblia na Biblia vizuri, walituvusha tukaenda kufanya kazi vizuri mpaka wakati ambapo sasa muda umefika. Na muda ulipofika ni ule ambao nimemaliza miaka 60 ya kazi ya ualimu. Kumbuka hapa nilikuwa nafanya kazi nyingi sana. Huku ni mwalimu wa shule
serikalini,
serikalini hapo hapa hapo tena mwalimu mkuu basi. Huku ni katibu kanisa, huku ni mratibu. Mambo matatu yananitazama, lakini yote nilikuwa nafanya. Kwa hiyo nilikuta saa 4 za usiku niko ofisini, vitabu vya register hizi za mikutano za majina ya Wakristo wanaohutubu zilikuwa zimeandikwa vibaya, kuzipanga vizuri na kufanya hivi na kufanya hivi. Nikaandika vitabu vya register kila kanisa, najua huyu ametoka huko, huyu ametoka huko, huyu ametoka, ndio anakwenda namba 1. Wakifika 15, 16 kitabu nawapelekea. Lakini ipofuatia ndugu inaendaje? Wengine walitia kwenye dari, kanyeshwa na mvua pikafu. Sidhani kama vipo, ni wachache wanavyo. Kwa hiyo kazi ya Huima haikulala, ilienda hivyo. Na sasa baada ya kuangalia sura ya mambo yanavyokwenda, sema hapa hapa ni hapajifai. Lakini katika safari ya kwenda Nyarugusu nilikuwa mimi na Pascal. Ambaye Pascal, mimi wewe naona kwamba siku moja lazima tuunde timu ya waimbaji Iwepo timu ya waimbaji watakuwa wanaimba na watangaze injili kwa mashule yote kwa makusudi ya kwenda shuleni. Asema unayosema ninayo. Na kweli nilijitahidi. Vyuma vya kwanza vya muziki mimi nilinunua. Tulikwenda benki na Alfonsi kule nikakupa mkopo wa shilingi 70,000 15. Nadhani bado vingali havijaisha. Ipo tu. Amona amkipoteza. Ukivikuta vile ni hela ambayo sema tununue, tukanunua, akaleta. Sasa nani aongoze? Kumukaba Enesi tulikubili ni hwa. Kumukaba nani mwingine tena hahitaji. Huyu nani huyu wanaotazamana marehemu Kidala ni nani? Yoram ya akubali kuja kupiga kinanda asa gita. Alipokubali Butoyi akainuka akasema sasa hapa ni lazima
Ni Jeremia
tu. Akainuka akasema hapa hapa kwa kuwa ni mpiga gita na ni mfundi wa kuimba, basi akawachukua wale vijana. Na Suleiman akasema mimi nipo. Yeye Suleiman ni mvuruzi tu, alikuwa hakai vizuri, lakini mawazo yake ni mazuri, anafundisha vizuri, lakini hapendi kuongozwa na anataka yeye ndiye atawale. Ndio maana safari ya kwanza mkaenda kuimba wapi? Dar es Salaam, ikiongozwa na Butoi na yule mwimbaji kutoka si wapi, yupo Kasulu sasa, na watu wengine. Nyie ule wimbo wa kwanza unafahamu.
Na Suleiman alikuwemo, Mwalimu Suleiman alikuwemo pia.
Alikuwemo, Usiyemwacha.
Yeah.
Basi. Kwa hiyo baada ya kurudi mmeimba, unasema sasa tutafanyaje? Mambo lazima yaendelee. Ingawa nimestaafu bado haijatosha, bado nimeshika ofisi. Kwa hiyo 2004 uchaguzi wa kiongozi mpya ni Nason. Nason amechaguliwa kuwa mchungaji kiongozi 2004. Nilifanya mkutano pale. Sasa kutoka hapo Yoram akachaguliwa msaidizi. Simon na huyu Festo Petro akachagua kuwa katibu. Nikasema sasa ni vizuri kwa kuwa ameshakuwa katibu, wamefanya sahihi. Kamwita Naasoni na hao wote tukaingia ofisini. Jamani, sasa mambo yameisha, kazi wafike wenyewe. Kwa kuwa katibu ametoka kwenye baraza lenu, hakuna kanisa, hakuna katibu mwingine tena atakaye thubutu kuandika mikutano ni huyu huyu. Vitabu vya mikutano ni hivi hapa, ya majina ni hivi hapa, faili za kila majina ni hapa. Nilikuwa nimeshaanza kuandika nini, kusajili kila mtu, mchungaji alitoka wapi, na nikaandika historia mpaka hivi daftari lipo. Kitabu alipata tu limo. Wameshona nikaandika na watu wote walikaa tatu, lakini wengine wote wengine nikachukua kwenye kanda.
Yeah, asante sana. Kwa kweli tumefurahi kusikia hayo, ni mengi. Na
kwa kweli endelea kuzungumza.
Una historia nzuri. Kama tumekuwa pamoja naye tumesikia vitu vizuri. Na ndugu wapenzi watazamaji na wasikiaji, kuna vitu ambavyo tumepokea. Kazi ya Mungu huanza kwa ugumu sana, na wazee wetu wamefanya hivyo vizuri. Kitu kikubwa ambacho nimekipokea, kumbe idara hii wazee wetu walianza kwa hali ngumu sana. Walikuwa hawakuwa na watoto wadogo kama hawa. Sunday ilikuwa na watu wakubwa, lakini kumbe kadri tulivyoendelea Mungu akatujalia kuwa na watoto. Leo tuna watoto tunaoendelea nao kama wana Sunday. Lakini tukiwepo hapa, kuna anaweza kuwepo mtu ambaye anatamani kuuliza ili mzee wetu atupe majibu kuhusiana na historia. Labda niombe ni kama kuna mtu ana swali nimpe nafasi. Karibu sana.
Asante. Mimi naomba kabla ya kwenda kwenye kipengele hicho, labda niulize, kuna mambo ambayo nimeyasikia kwamba kulikuwa na kanisa Sunday ilikuwa ya baadhi ya watu. Unahisi mzee wangu ilikuwa mwaka gani? Kwa faida ya watazamaji, unaona ni kitu kumbe kimeanza muda mrefu.
Na kumbe huu mchakato wa Sunday School Huima, kumbe ni mchakato wa muda mrefu. Unahisi mzee wangu, kwa wakati huo mnaanzisha hiyo Sunday watu wakubwa, unaweza ilikuwa mwaka gani baba?
Nitazungumza mwanzo. Jumapili ya kwanza mishonari alikwisha jenga kibanda kule pale mbele ya shule ya Biblia.
Missionary.
Missionary. Hiyo ndio kanisa la kwanza. Kwa hiyo pale ndipo wote walitoka kwenye majumba yao wakaenda kule, na hapa hakuwa na majumba, wengine mahema. Nyumba ile ambayo sasa hivi ni ofisi ya mtu ya askofu ya mchungaji ilikuwa ni matofali mabichi na ni nyumba ya majani pia. Kwa hiyo walikaa mule kwa muda, walikwenda kule wakaanza Sunday school watu wazima. Ndio sasa waliimba, wakaomba, wakasifu, watu wakatazama kuna nini hapa. Baadaye watoto waliendelea, baadaye watumishi wote wanaofanya kazi misheni walihudhuria ibada 1949.
1949. Ndugu mtazamaji, tunaendelea kupata vitu vizuri kwa mzee wetu, kwa mtumishi wa Mungu, kwamba 1949. Kumbe hii kazi haikuanza hivi karibuni. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho mtumishi wa Mungu amezungumza kwamba alikuwa yeye na mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Paskari Kasuku, wakasafiri wakawa wametoa mawazo kwamba ni vizuri waanzishe kikundi kitakachokuwa kinafanya kazi ya bendi, yani waimbe. Sasa sijui hayo maono baada ya kuwa yamepita, inaonekana yalipita kwako ukamshirikisha mchungaji, hayo maono yalikubalika na kikundi kwa niaba ya mtazamaji, faida ya mtazamaji. Je, kile kikundi kiliendelea, yale maono yaliendelea vizuri na mlianzisha kile kikundi au mlishindwa au maono yaliishia pale pale?
Maono hayakushindwa. Kilichofanyika ndio maana niwaambia kwamba nilipofika hapa nikatafuta watu ambao wanaweza kukianzisha.
Ndio.
Ndio hao walionipiga chenga.
Ndio.
Sasa Alphonse alikuwa amemaliza form 4.
Ndio.
Yuko hapo mwaka 1999.
99.
Nikamwambia sasa wewe kwa kuwa naona unaweza ukaimba.
Ndio.
Na unaweza kuongoza, naomba sasa uondoke uje kanisani uanzishe kwaya.
Sawa kabisa.
Na wimbo wa kwanza walioimba twende kuhubiri Injili. Unaona?
Ndio.
Waliuimba humo kanisani wakapendeza kweli. Na ilikuwa 2000 na kama 2000 hivi. Sasa ninasema jamani, mbaki hapa leo mtaimba. Wakawanyima nafasi eti kwa sababu mchungaji hajui.
Ndio.
Na mimi Paulo Ndumo na inaelewa, nafahamu kazi yangu vizuri na nafahamu kitu cha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye na huyo binti wako wachache wako hai.
Ndio.
Huyo yeye mwenyewe pamoja na huyu mke wa Paulo hapa ni wanafunzi wa kwaya ya kwanza hiyo.
Ndio.
Unaona? Na kuna mwalimu wa Sunday school kutoka Rulemba, ni nani?
Leonia. Leonia Ruhogoza. Ni miongoni.
Miongoni wa waimbaji. Waliotoka walitoka. Lakini huyu aliendelea na Alphonse. Ndipo hapo sasa ndipo kwaya iliendelea. Wakaanza kuipenda.
Na ambayo ilitambulika kwa jina gani kwa wakati huo?
Kwa wakati ule ingeitwa kwa kweli sawa niwaita wa hii itakuwa ni kwaya ya Huima kwa makusudi ya kwenda kuimba sekondari na kukusanya walimu na watoto waimbe kwa makusudi ya secondary school, sio kwa makusudi ya kanisa, kwa makusudi ya secondary
school.
Na tuliweza kwenda, tulikwenda huyu bwana alipopata madaraka tulimpeleka hapo Kulibanya, tukafanya ibada na walimu pale, kwaya hiyo iliimba, wakapenda nyimbo zao, ikaisha. Lakini tulikuwa tunatembea kwenda Muyama tunafundisha, nilikuwa nakwenda Muyama kwa baskeli na kurudi.
Asante sana mzee wetu. Jamani, Kumbe kwaya wakati ule ikaitwa Huima.
Ndio mwanzo wa Huima.
Ambayo mpaka leo tunasema ni Huima Singers Choir. Kwa kweli zipo kwaya nyingi zimejiita jina hilo Huima, unasikia Huima sehemu fulani sehemu fulani, kumbe inawezekana wamefanya hawaelewi ilianza lini na watu gani wameanzisha. Labda maana ya neno Huima, niulize tu kitu kimoja cha mwisho, maana ya mpaka mnatafuta Huima, neno Huima kwa faida ya msikilizaji na faida kwa mtu anayefuatia kwenye chaneli yetu na sisi wenyewe kama kwaya ya Huima, labda tusaidie kama mwanzilishi na mtu ambaye Mungu alipitisha maono kwako kwamba nini maana ya neno Huima. Asante.
Huima ni neno, ni jina linaloitwa huduma ya Injili na malezi, inakomea pale. Na jina hili Huima
Huduma
limeorodheshwa.
Ndio.
Huima kama chombo cha kanisa kwa sekondari kimo katika daftari za elimu Dar es Salaam. Baadaye kuandika majina nini, Huima ndio jina linalotambulika wizarani.
Amen.
Kwa hiyo ukienda sema mimi ni Huima, hawatakushangaa. Maana katika nini mikataba yote Huima imo. Sasa katika semina hizi kuna kitu kilichoingia ni kuwakaribisha wa Assemblies, wao wana Kathiveta. Mnasikia?
Ndio.
Sasa Kathiveta ilikuwa inakimbia kufuta Huima isijulikane, pajulikane Kathiveta. Na ilipotokea hivyo huku katikati Kathiveta ndio ina nguvu, ni huku tu kwetu na labda hapa hapa Huima inasikika, lakini mahali pengine haisikiki, ilikwisha futwa. Buisa amekuwa Msoma.
Ndio.
Kule Msoma kuna kanisa la Kathiveta, la Assemblies na Pentecost. Sasa yeye ameonekana Huima iko kichwani mwake, wanamvuta akae kwao, aache kwenda kwenye kanisa la FPCT, ili aende wapi? Aende kule kwa Assemblies ambako ni Kathiveta, na Kathiveta ndiyo imeshika nafasi kwenye sekondari anayofundisha. Sasa yeye akifundisha, anafundisha mambo ya Huima, akisema Huima hawaielewi. Kwa hiyo kule watu wa Msoma hawajui. Kwa jumla kazi ilienda namna hiyo. Labda itakuwa nimejibu vizuri.
Ndio. Tumejibu vizuri, labda tu niombe mzee wetu, ndugu watazamaji, hata tumejua kwamba huduma hii ilianza 1940 na ngapi na tisa, ndio huduma hii ya idara hii ilianza tarehe. Kwa taarifa hiyo tumeipokea na ni moja ya swala ambalo labda miongoni mwenu tulikuwa nalo la kuuliza. Labda kama mwingine anaweza kuwa na kiulizo tumuulize ili uweze kupata majibu sahihi.
Mimi ninayo furaha kubwa kuwepo wakati huu, kama nilivyotangulia mwanzo kujitambulisha, majina yangu ni yale yale, Faraja mtoto wa Desmond. Mimi kama alivyozungumza mwalimu wetu hapa kwa ajili ya kutuelekeza, amezungumza mengi. Toka utoto ni mwenyewe nilikuwepo katika mafundisho haya, lakini sikujua ilianzia wapi. Sasa hapa ninaweza kuuliza swali. Alivyozungumza, amezungumza akiwa anasema kwamba wakati huo hawakuwepo watoto, alikuwepo, ametaja jina la Kiingereza silikumbuki, huyo mbaba na mke wake, halafu akawepo na wamama wawili. Sasa swali langu linakujaje? Hayo maono ambayo yalikuwepo yakatokea kipindi hicho, kati ya hao huyo mbaba na mke wake na hao wamama wawili, maono hayo kati ya hao ambao walikuwepo, na ni mwanzishi yupi ambaye alisimama akalianzisha hilo huduma hiyo ya watoto na vijana? Maana kutoka kipindi hicho nilikuwa najifikiria, yani ipoje kama ulivyozungumza watoto na vijana, umezungumza umri, umezungumza vijana wapoje, na mimi ni miongoni wa vijana, na mimi napenda kabisa na ninaendelea kabisa, lakini nilikuwa sitambui hayo maono yalikujaje na hao watoto yani walikuwepoje, yani walipatikanaje hao watoto Kwa sababu umezungumza walikuwepo watu wachache na watoto hawakuwepo. Sasa hayo maono nahitaji kujua mwanzilishi mkuu ni nani wa hayo maono kati ya hao watu ambao utangulia kuwataja mbele. Asante.
Kwa kweli kuzungumza ni kuchache au ni kufupi, lakini jinsi mambo yalivyoendelea ni tofauti. Kumbuka ilifika wakati mwaka 52 elimu ya msingi ilianza. Tulikuwa na mwalimu anaitwa Robert Diaku akifundisha, mnamfahamu Dodwe, marehemu Dodwe. Daniel Maniago alikuwemo, Luka Libago alikuwemo, huyu ameshalala, na wengine wengi walikuwa wanasoma shule ya msingi. Kipindi hicho kila dini ina shule yake. Kwa tulikuwa na shule hapa ya Kalenge, wanatoka Kalenge kuja Jumapili hapa wanajifunza. Sasa ni nini kilichotokea? Kila darasa lilikuwa linatoa wanafunzi 20 na wangapi? Na watano. Au 25 walifundishwa maneno ya Mungu kama watoto wa Swedish Free Mission. Jina la kwanza halisi ni Swedish Free Mission. Swedish ni wa Sweden na free maana yake ni huru, yani isiyofungamana na upande wowote, haifuatani na serikali wala madhehebu mengine, ni yenyewe inajitengenezea. Na mission ni utume. Kwa jinsi hiyo sasa, utume huo, hili darasa mnawafundisha saa 6 kuna kipindi cha dini, Jumapili wako Sunday. Wakimaliza, wakimwona huyu ana miaka 13, 15 ana akili, wanambatiza, amekuwa Mkristo. Unaona? Kwa hiyo wale 25 na mimi nikiwa miongoni mwao. Ni mmoja wa 25 na tano. Nimetubu 54 hapa. Nimesoma 55 wakaona ninafaa, nikabatizwa mwezi wa 7. Sasa ubatizo huo unaona kwamba siwezi kutangatanga, inakuwa mshirika wa kanisa. Kwa hiyo waliongezeka watu hadi watu waliongezeka, Sunday school ilikuwa na haya maono ya Huima haya yametokana na huyo missionary anaitwa Ingeli wa Tabora aliyefika kakuta wanafanya mikutano akina Andrea Shimba, wanafanya mikutano Tabora vile wanakusanya Kigoma, Tanzania nzima, wanakaa pale Tabora wanafanya mikutano. Sasa akaangalia kuna upungufu sekondari, hakuna watu, ndio sasa wakaunda idara hiyo. Sasa mkuu au kiongozi mkurugenzi alikuwa ni Ukapama na karatasi yake aka nimepata 92 aka nilipokwenda kwenye semina kisha waangalia 92 hapa ni mimi na mimi nimekuwa ingia 90 hapa 91 walikwenda wao mishonari wote waliokuwepo wakaenda kujifunza namna ya kuanzisha madarasa ya Huima. Basi kwa hiyo hapa 92 wanarudi. Waliporudi nikwambia kwamba waliyoyaona pale yalikuwa kwao ni si mazuri, kukimbia, kuruka, kupiga makofi hawataki. Kwa hiyo yani nikasema makofi na nini havina shida. 93, 94, 95 naendelea humo. Kwa kanisa liliendelea kukua, washirika wanabatizwa, ndivyo Sunday school ilivyokuwa. Sasa tulipoanza hapo na vijana tulifundisha kitabu kinachoitwa Siri Msifu Nacho cha saba, si imekuisha. Tukaanzisha darasa la vijana, tukaanza kusoma Mwanzo, Kutoka, Ufunuo mpaka Ufunuo tunafundisha. Mimi Timotheo alipo kwenda vibaya akaingia na Nike Jeje, tukawa wawili. Sasa basi mpaka ninaondoka ilikuwa darasa la vijana wapo wakubwa. Sasa basi kumbe vijana wanaolengwa na Huima Si wa kanisani, ni wa secondary school, ndiko tuliko nao na vijana. Na ndio maana nimekuwa nikizungumza na watu kwamba secondary school tufanyeje. Nimewahi kuzungumza na wao viongozi kanisani, tuna vijana wameweza form 4 hawana kazi, wapelekeni wasome. Hii kuna kikundi cha masomo ya nje, kufanya mtihani tena, waende kwenye kozi, waende kwenye shule ya Biblia, chuoni, waje kufundisha sekondari. Lakini imekuwa ni zito kufanyika kwa sababu ina gharama, wanaogopa gharama. Kwa hiyo mama, wakati wote ule kanisa liendelea kukua. 49 ni pale wanaanza Sunday school ya kwanza, ni Jumapili ya kwanza na ni Sunday school ya kwanza na ni mkutano wa kwanza. Washirika waliokuwemo ni hao, na bila kusahau Paulo Nduma amefanya kazi kufundisha dini, alikuwa ni mmoja wa walimu wa Jumapili. Baadaye ameendelea, alipoona watu wameongezeka kuwa wengi, hao waliomaliza darasa la 4 wana mwaka wa kutosha, wakaanza kuingia kwenye kazi, kazi yake ikapungua, akapumzika.
Hapo nahisi nimekuelewa, maana nilikuwa na dukuduku sana, lakini jinsi ulivyoanza kunielezea mwanzo ilivyokuwa hadi sasa nimeelewa. Asante sana.
Asante.
Nafikiri wajumbe, tuko tunaendelea. Ndugu watazamaji, tuna maswali mazuri tu. Tayari amejua mwanzilishi ni nani. Huyu Ingeli kutoka Tabora amekuwa miongoni. Baada mwingine mwenye swali nimpe nafasi. Karibu sana kwa swali. Kiba maswali kashaelewa vizuri. Labda kama kuna mwingine ana swali nimpe nafasi.
Na mimi pia ninahitaji kuuliza kidogo, labda tumuulize mwalimu, labda wewe kama mwalimu na muasisi ambaye ndo tumebaki nawe mahali hapa, labda wewe ni ushauri gani ambao unaweza ukawashauri viongozi na watu wengine kwa kila mmoja mmoja ili kuhusiana na idara hii ya watoto na vijana?
Asante sana. Idara ya watoto na vijana ina dosari au inahitaji msaada. Mwalimu anayefundisha darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu anahitaji kuwa na vifaa vya kufundishia. Sijui kati yenu kuna mwalimu anayefundisha, mnatumia vifaa gani? Sisi tulitumia wakati ule tulikuwa na karatasi kimechapa picha za Bwana Yesu kila kwanza uumbaji mpaka kufa msalabani na kufufuka. Kwa hiyo unafundisha, unamuonyesha mtoto picha hii, picha hii, picha hii. Sasa vipo? Havipo. Sasa nani vitafute? Na mwanafunzi ni yule yule. Unaona wanakwenda kuchorachora kule kwenye madarasa ya shule ya namna ya darasa, wale ambao hawajatimiza umri wa kwenda shule ya msingi wanachorachora. Panahitajika vifaa, na hivi vifaa vingekuwa vinashughulikiwa na kanisa, viongozi wa kanisa. Sasa pale kisichokuwa moyoni mwako kinakuumiza, hawaoni kwamba kuna shida. Naona inafanya nini, inaendelea. Na wanapoona ile wamejaa kule, wanasema basi wamejifunza, wamehudhuria, hawakujifunza, wamehudhuria Sunday school hawakujifunza. Ukitoka pale ukimuuliza habari kidogo ya ubatizo, Yesu anakwenda juu ya maji, Yesu anafanya nini? Zamani sasa mnaandika mitihani kwa sababu wanajua kuandika, lakini zamani tulikuwa tunasimama tunasema mistari. Sasa kwa kuwa madarasa ni mengi, haiwezekani kufanyika kulila kuiche. Lakini hata hivyo, kama ushauri unapatikana, nilikwisha kutana nao wachache, kiasi niuzwa hapa Tukawaambia udhaifu uliopo na upungufu uliopo na tufanye nini tupate kuendelea. Lengo la akili zangu ni kwamba sasa HUIMA imekuwa ni chombo kikubwa, hatuwezi kubakia tu HUIMA, sasa kuingia kwenye mfumo wa taasisi. Niwahi kumwambia Nason, ninyi ndio mna madaraka, kutafuta kiwanja wilayani kazi rahisi, tunahitaji mahali pa kujenga taasisi ya HUIMA. Hapo ndipo sasa mahali pa kuanzia vizuri sana kutemema sekondari kupata watu. Tukisha taasisi tutapata watu wataalamu watakao kuja kufundisha au kupata nafasi ya kwenda kusoma. Wanaosoma ni wengi. Hivyo ndivyo tulivyokwenda. Kwa kweli kushauriana kama wanapenda, sijui kama wanapenda ama hawapendi, mimi siwezi kujua, lakini kazi hii ni muhimu. Tazama ubora uliopo. HUIMA inazaa watu walio bora, wengine wanapata washirika. Kulikuwa na swali hapa linaulizwa na katika karatasi hii, yani hii hapa, mchango gani unaoona kwa idara ya hii ni nini? Mchango wake, mchango huu tunaoona si tu kazi nayo kwenda kupiga deki, kuimba. Tunaangalia, je, katika watu hamasa ipo ya kupenda Mungu? Hamasa ipo ya na wao kuingia? Sasa naona ilikuwa juu inashuka, kuna kitu ambacho kimekosekana pale. Kumbe kuna swali ni nini uzuri wa idara ya kuwemo kanisani? Kuzaa watu wapya. Naona kuzaa watu wapya, kupata watumishi wapya, kupata elimu mpya ya aina mbalimbali ya muziki na kupendeza hayo. Swali lingine nasema, una shauri gani una kama swali ulioweza kutoa kwa viongozi kama napata nafasi sasa, ni kuambia tuingie sekondari, na nimekwisha kaa, nimekaa na Mawili, nimekaa na Paskali mpaka nikawaambia jamani, eleweni, ninyi ndio ninyi, tuna sekondari pale imeingia Muyama na kule tuna sekondari tatu, shule za msingi hapa tunazo mbili. Sasa ninyi mnakaa kweli, mmepumzika, mnamshukuru Mungu. Uzuri wenu ni upi? Nendeni mshike kipindi kimoja, mfike siku. Maadili ya watayapata wapi yasipotoka kwenu? Hawa wanaokwenda wanatoka kwenye papara papara, wanayo maadili yao wanayoona barabarani, sio yale ya Biblia. Tumezungumza nao sasa, sijui kama walikuwa wameona ya mazuri au yanawaudhi, sikuelewa kwa kweli. Kuwashauri kama hawaendi basi watengeneze watu, watengeneze watu kwenda. Kwa mfano huyu bwana huyu nani amekwenda shule ya Biblia, chuo cha Biblia, ndio maana yake yeye ni form 4. Basi hapo ni bahati. Akitoka pale sasa ya form 4 yake aende achukue degree ya chuo, aje asimame kanisani humo, naye achague wengine, mtoka mnapeleka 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 mnapeleka, ni kujituma, kujituma. Na sasa mratibu wenu ndiye anapaswa kuyaona hayo. Wao maji tu mnakula mkate na nini basi, na watu wameja, sadaka zinakuja yao ni mazuri, lakini wewe mwenye ile ya kazi ndiyo mwenye mzigo. Na nitazungumza mengine ambayo hayapo. Endelea bwana.
Nashukuru sana na imani katika swali langu nililoliuliza umeweza kunijibu vyema sana na kushukuru kwa hilo.
HUIMA Singers Biharu tukiwa na mwasisi huyu, kusudi kubwa ni historia ya idara hii ya watoto na vijana kanisa letu, au katika hata kitaifa pia. Sisi kama Mkristo moja moja tukiwa na uchungu, tunaamini tunaweza tukazaa watoto ambao wataendelea kumjua Mungu mahali popote, ikiwa pamoja na vijana. Tukipoteza nguvu kazi, tutakuwa na kanisa ambalo litasimamia hata serikali yetu. Hata serikali nayo inatamani kupata viongozi ambao ni waadilifu, Wenye kumheshimu Mungu na kumtii Mungu. Niombe tu maswali, swali moja tu kutoka kwa mtu mmoja tu atuulizie, alafu baada ya kuuliza hilo swali tutakwenda kuhitimisha ili mzee wetu akapumzike, na tutakuwa kuna vitu nilipokea kutoka kwa mzee wetu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninayo furaha tena kuuliza swali kwa baba yetu, mwasisi wetu. Naomba unisaidie. Katika kueleza kwako nimeelewa mengi na nimejifunza mengi, ila changamoto ambayo nataka kuuliza utusaidie na watazamaji wasikie wafahamu. Ni changamoto gani ambayo naiona kwa sasa hivi kwa hii idara na ni nini unashauri kifanyike ili kuepukana na changamoto hiyo? Asante.
Changamoto mengi tumeyapitia, na ndio hapa ameambia changamoto kwa kweli tunahitaji kuwa na ushirikiano na viongozi wa kanisa. Viongozi mkiwashirikisha vizuri mipango ya kuendeleza huko, na mjenge nia ya kutembelea sekondari kwa nyimbo na kwa nini. Wale vijana walioko kwenye sekondari, ukisema tunakuja, watatengeneza mkutano wa nje, nyinyi mtaimba. Mkishamaliza kuimba, hata kama hamkufundisha maneno kwa kuandika, zile nyimbo tu zinabaki zinawasisimua, zitaongeza idadi ya washirika kwa hali kama hiyo. Kuimaliza changamoto, kila unapozunguka asubuhi, changamoto ya asubuhi inakuja. Kila unapokwenda nje, changamoto inakuja. Lakini sasa yote haya tunayamaliza kwa ushirikiano. Sasa hivi ni kama hakuna ushirikiano mnao. Kwanza ukosefu, walimu hawana mikutano, walimu wa Sunday school kama semina kuwafundisha haipo. Wanahitaji walimu wafundishwe, na wewe unayeimba ujifunze, uelewe kitu gani unafanya, una maana kweli kuwa mwaminifu katika swala hili, unahusika kujifunza mafunzo kupitia kuelewa mifano mbalimbali imepungua. Mwenyekiti, unaweza kusema kweli kwamba una nini? Kuna semina zozote ya walimu hapo umezifanya kwa mwaka jana? Hapana. Wala mwaka juzi hamna. Hiyo ni upungufu mkubwa sana. Muko tayari kumuita sasa hivi ni rahisi kuwapata. Unaona hao wanakuja, ule mkuu wa chuo anakuja, mnampa kipindi, anafundisha, anafundisha, watu wanaona, walimu wanaamka. Walimu wanatembea tu kwa sababu wafanye nini? Matumizi ya vifaa vinavyohitajika hajui. Unasoma habari za Mathayo, Mtoza Mathayo sio mtoza ushuru, alikuwa katibu ndio bwana Mathayo. Sasa kitu gani kinahitajika? Maarifa ya kuwa katibu inahitajika kuwepo. Nadhani tukiweza kufaulu kuwaunganisha hawa. Mimi mkutano wa mwisho ambao niliufanya pale ambapo mnafanya mkutano sasa pale, tuliuhamisha kutoka kule kuja hapa. Ni kipindi hicho ambacho David alikuja kufanya semina hapa, conference hasa. Conference hiyo iliyoitwa kutoka Mnyegera, watu walikuja wengi, walimu walikuja na wanafunzi na wengine walikuja hapo, wakasema jamani, mmefaulu. Uislamu ukafundishwa. Aliyekuwa yuko anaitwa Paulo Hussein. Alifundisha vizuri, bado tuna vitini chao alichofundisha, anadhihirisha Yesu ni nani, wamekosa wapi. Mpaka anasema hivi, alikwenda kumuona mkuu wa chuo cha Kiislamu wapi, Libya. Akasema sasa bwana, inakuwaje wewe mnakataa Yesu wakati hapa Yesu mnamkataa ni mwana wa Mungu, mnamkataje? Sema bwana wewe acha hayo, tuliisha haribu tangu mwanzo, haiwezekani kubadilisha mfumo, ni hivyo hivyo. Sasa kwa kuwa alikuwa na sera ya Biblia ya kuwa Mkristo, walimfukuza chuoni.
Kumbe kaka yake ni mkuu wa chuo cha Burundi huko Bujumbura, wakamfukuza kaenda kule. Mambo ya huku yalitoka kule ndio haya yalikuja sasa kutuonyesha haya mambo. Kwa hivyo ili kuondoa changamoto, hatuondoe, tunazalisha changamoto. Maana hujui mchungaji anakuja na wazo gani, hujui mwenyewe atakuja na wazo gani, lakini kikubwa ni kuwa na semina zisizopungua za kumwezesha mwalimu afanye anachokijua.
Amina.
Asante sana.
Asante sana. Asante, nimekuelewa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naamini tungetamani kuendelea, tungetamani kujadili vizuri. Kulingana na muda wetu, mzee wetu tumpe nafasi akapumzike, ili tuwe na muda mwingine wa kuongea naye siku nyingine. Ninaamini tumepata kitu kizuri, ndugu watazamaji. Swali la mwisho limeeleza kwamba changamoto haziishi. Changamoto asubuhi zipo, mchana zipo, jioni zipo, hata usiku zipo. Kwa haziishi. Kwa sababu haziishi, kikubwa ni ushirikiano. Unaweza kukuta kuna viongozi wa idara hawapendi wachungaji wao, kuna viongozi wa idara hawapendi kumwona nani anafanya kazi ya Mungu. Hiyo haitaleta heshima. Niombe ndugu watazamaji na wanaopenda kumfuata Mungu na viongozi wa idara kama hii ya watoto na vijana, tupende kuwa na vikao kama ilivyozungumza, semina mbalimbali, ili walimu waweze kupata vitu vingi ili kuendelea kuhudumia watoto wetu. Lakini pia wachungaji wetu wako tayari kufanya kazi pamoja na idara hii. Ni pale ambapo tutaonyesha ushirikiano, kutoa tenga, kuonyesha, kuambia ukweli, kuambia hali halisi. Wako tayari kufanya kazi kwa sababu wameitwa kusimamia jambo hili. Sisi sana mzee wetu mwasisi huyu amesema mengi, ninaamini kuna kitu mmepokea, hata mimi nimepokea, tumepokea. Kila atakaye kwenda kusikiliza story hii fupi, kuna vitu ambavyo tutaenda kuvikumbuka. Bila kusema mengi, tukushukuru sana mgeni wetu. Haijaishia hapa, yamkini mwakani tena au muda mwingine tena tukakutaka kutupa historia ya mambo mengine kwa habari ya kazi ya Mungu. Usisite kwamba watu wako hivi, tunapenda tupokee. Hiki ni kizazi ambacho tumezaliwa, ninyi mmeshakuwa na mambo hayo, hatusingeyajua haya, lakini baada ya kuwa tumesikiliza haya, kuna kitu tumepokea, na watoto wetu hawa naamini watajifunza kitu kutoka wasisi wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo niwashukuru sana, nishukuru viongozi wote na wote mlioshiriki kwenye historia hii fupi, lakini nikuombe wewe mtazamaji usisahau kuifuatilia chaneli hii. Ina vitu vizuri vyenye neema na baraka, na sisi tunatamani Mungu akugusa hata katika historia hii, ujifunze wapi umepoteza, basi urudi ukatafute tena. Ni usisahau kufollow, kusubscribe, kucomment au kushare kwenye chaneli hii ili mambo haya yaweze kufanyika vizuri. Na tukuombe endelee kutuombea na kuiombea idara hii na kuombea chaneli hii ili Mungu aipe maono na mafunuo mazuri kwa ajili ya kutangaza habari njema. Baada ya kusema hayo, ni washukuru sana ndugu wote ambao tumekuwepo mahali hapa. Niseme kwamba Mungu aliye juu azidi kuwabariki sana. Amina. Amina sana, amina sana. Niombe kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, nimwombe huyu mama tumalize kwa maombi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusimame, samahani. Wenye uwezo wa kusimama tusimame, tumshukuru Mungu wote kwa pamoja. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uweza wako na ukuu wako. Asante kwa kibali kizuri, asante kwa nafasi nzuri ambayo umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja na mtumishi wako e Bwana, tangu alipoanza kazi ya kukutumikia. Alipita katika changamoto nyingi, alipita katika mazingira magumu ambayo wakati mwingine angeweza kukata tamaa, angeweza kuvunjika moyo, lakini uliwashika moyo e Bwana, uliwashika mkono, waliweza kufanya kazi pamoja na wewe, waliweza kuongozwa nawe, waliweza kutiwa nguvu nawe, pamoja na misukosuko mingi ambayo ilizuka juu yao, hawakuweza kukata tamaa. Najua ipo taji ambayo umeandaa kwa ajili yao, Na hicho yupo taji ambayo umeweka mbele yao, e Bwana.
Amani yako na ufalme wa amani kazidi kuonekana ndani ya maisha yetu. Kwa yale yote tuliyojifunza, ukatupatie Bwana neema na Roho Mtakatifu kazidi kutuwezesha, akaendelee kuendelee Bwana kutufunika na kutupigania.
Endelea kuwashika, endelea kuwatunza. Uliwaweka kama vyombo, na sisi watoto ambao tulizaliwa kwao tumeweza kujifunza ambao tusingeweza kujua.
Tunafunga kila roho zote za nguvu za giza zinazoweza kutuua.
Baba wa mbinguni, tunakualika tena kwa nafasi nyingine nzuri.
Tunaenda kinyume na maovu na nguvu za giza, tunaenda kinyume na roho zote za maovu Ibilisi.
Tunaukabidhi kazi yetu mikononi mwako, e Bwana.
Tunahitaji neema yako Bwana ikazidi kusimama.
Tunaomba endelee kudhihirika mwenyewe, uhusike mwenyewe, utende mwenyewe.
Chochea Bwana na uvuvio Bwana ndani ya mioyo ya watumishi wako. Chochea Bwana uvuvio Bwana na kiu ya kulisoma neno lako na kiu ya kulitangaza jina lako mfalme wa amani.
Sisi ni watoto tu, watoto wadogo, hatuwezi chochote wala hatuwezi lolote, ila wewe Bwana tunaomba uhusike, tunaomba udhihirike, tunaomba uipaishe juu kazi yako, e Bwana.
Peke yetu sisi hatuwezi, bali tunahitaji msaada wako. Peke yetu sisi si kitu Bwana, bali tunahitaji neema yako. Uzidi Bwana kuimarisha afya njema ndani ya mioyo yetu.
Mamilioni ya watu wakapate kuokolewa, mamilioni ya watu wakapate kupata kuelewa yasiyoyajua, e Bwana, wakajengwe, wakafarijike, wakainuliwe na wakawe vyombo mataifani, e Bwana, na hata majumbani.
Uzidi kuimarisha uvuvio ndani ya watumishi wako. Neema yako Bwana ikazidi kuonekana kwetu. Malaika wako Bwana watakatifu wa mbinguni wakazidi kusimama juu yetu. Tunakutukuza Baba wewe ni Bwana, tunakushangilia Baba wewe ni Bwana.
Sisi ni watumishi wako, e Bwana, lakini tunaomba uonekane wewe, tunaomba udhihirike wewe, tunaomba mkono wako pekee ukatembee, tunaomba neema yako pekee ikatembee.
Unaweza Bwana neema yako Bwana ikazidi Roho wako Mtakatifu amani yako Bwana kaza Asante Baba wewe ni Bwana, asante Baba wewe ni unaweza na unatosha kufanya.
Endelea kuitendea vizuri kazi hii, e Bwana. Asante Bwana Yesu kwa sababu naweza. Tunaenda nyumbani, Mungu wetu, tunaomba ututangulie, tunaomba utuongoze, amani yako itawale, amani yako itembee nasi, uendelee kutubariki e Bwana, ili tuendelee kuifanya kazi yako hii kwa usahili.
Roho Mtakatifu kazidi kuonekana ndani yetu. Amani yako Bwana ikazidi kuonekana juu yetu. Kila mmoja mmoja wetu Bwana kapate kuzingirwa ndani ya mkono wako. Roho Mtakatifu mbele
Ni pale utakapotushika mkono, ni pale atakapotuwezesha.
Amani yako Bwana
Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu amani yako ikitawala hakuna lolote linaloweza kuingilia kati.
sana Baba yetu.
Upendo wako uendelee kudhihirika katikati yetu ili tuifanye kazi yako kwa upendo. Asante Mungu wetu kwa sababu naweza, utatupa kibali tena siku nyingine nzuri tena kuweza kuyazungumza maneno yako kwa uzuri tena. Asante kwa sababu ni Mungu ambaye upo jana, leo na hata milele. Uweza wako ni wa milele. Tunakushukuru kwa sababu neema yako ni ya kipekee katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu umesikia na utatenda. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Amina.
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 Asanteni sana,
Amina.
Amina.
murakoze cyane.
Amina. Amina.
Murakoze nawe.
Asante sana, asante kabisa.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Mbarikiwe, mbarikiwe.
Amina.
Murakoze, murakoze, murakoze.
Amina. Amina. Ubarikiwe.
Jamani, samahani, tulikuwa tumevuruga mambo.
Amina.